Naam, kwa majina anaitwa Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV. Leo tumetembelea katika hospitali ya halmashauri ya mji Masasi Mkomaindo, na hapa kinachoendelea ni zoezi ya kliniki ya macho ambapo MO Foundation imedhamini na imeleta vifaa kwa ajili ya kufanya kliniki ya macho. Maelfu ya watu wamefurika kwa ajili ya kuja kupata huduma hii, na hapa tukazungumza na baadhi ya wanufaika, lakini pia baadaye tutaweza kuzungumza na madaktari wa hospitali wanaotoa huduma, watupe takwimu mzima, wanategemea kupata kuwatibu watu wangapi na nini ambacho kinaendelea kwenye hospitali ya Mkomaindo.
Kwa majina naitwa Halima Mustafa, mzaliwa wa wilaya ya Masasi. Namshukuru Mungu kwa hii huduma ambayo tunataka kupatiwa hapa. Hatukutegemea wengine, lakini ilivyokuja kutokea hivi tunashukuru. Tunapoona tumekusanyika hapa, inawezekana kwa kila mtu atapata huduma mzuri.
Kwanza kabisa tunashukuru kitendo hiki cha kuwahi mpaka sisi sote tuliopo hapa tunapata haya matibabu. Matibabu ni kitu cha maana sana, tena tunaposema hivi tunamweka hata Mwenyezi Mungu hapa ndani yake afanyie heri masuala haya ili akae vizuri, mambo yaelekeane, na Mungu ni mwenyewe. Kwa hiyo kuna zaidi na maombi tu, mambo yaende vizuri.
Kwa majina naitwa Mariamu Lukasi, mzaliwa wa wilaya ya Masasi. Nimetoka Makulani, nimekuja hapa kwa ajili ya huduma ya macho. Kwa utaratibu niliouona, tunashukuru Mungu kwa maana sio wakali, wataratibu tu wanakuongoza kwa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunategemea kupata huduma mzuri. Niliwahi kwenda kupima, kwenda hospitali, wakasema macho yangu inabidi nipate vipimo kamilifu. Kwa hiyo leo ndo nategemea hapa labda nitapata vipimo kamilifu.
Kwa majina naitwa Dr. Dietrick Mole, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Mkomaindo. Kwa namna ya kipekee tunaishukuru sana taasisi ya Mo Dewji Foundation kwa hili zoezi ambalo wanaliendesha la kutoa matibabu ya macho kwa wananchi wa halmashauri ya mji Masasi. Kwa kweli zoezi limekuwa na mwitikio mkubwa sana kuliko tulivyotarajia. Kwa hiyo hii ni alert kwamba serikali ielekeze nguvu kubwa kwenye upande wa matibabu ya macho, kwani uhitaji ni mkubwa sana. Tulikadiria kwamba tunaweza tukaona wagonjwa kama 3,000 hivi, lakini leo siku ya kwanza tu namba zilizogaiwa zinafika zaidi ya 2,000 na zoezi ni la siku 3. Kwa hiyo watu wanaweza wakazidi zaidi ya lile lengo ambalo tulikuwa tumelikusudia. Hii inahusisha makundi yote, watu wazima pamoja na vijana na wadogo ambao wana changamoto mbalimbali za macho, kwa sababu kuna madaktari bingwa wa macho ambao wamebobea kabisa kwenye upande wa taaluma ya macho. Kwa hiyo wanawasaidia watu mbalimbali ambao wana changamoto mbalimbali za macho. Tunawapa makundi maalum kipaumbele. Kuna wanafunzi, kuna watu wenye uhitaji, wazee. Kwa hiyo wao tunawaangalia kwa namna ya kipekee. Tuna kautaratibu ambako tumekaweka, kuna sehemu yao ya usajili, kwa hiyo tunawasaidia vile vile. Tuna wataalamu wetu ambao tumewaandaa kwa ajili ya kuwasaidia wale watu wenye changamoto mbalimbali, kuwaongoza kwenye maeneo mbalimbali ya kupatia huduma.